Habari zako wewe na wewe.
Sikia sasa.
Mimi nisikie nini?
Mimi si nitaka nikuulize maswali.
Huyu vipi huyu? Mimi bwana usiniletee habari zako hizo.
Wae. Sikia nikwambie kwanza.
Nisikie nini?
Mimi kupiga picha hapo.
Mimi usinipige picha.
Basi kupige.
Piga hapo. Mimi usipige.
Mimi nitaka nikuulize maswali tu. Maswali yani kidogo tu. Ukiweza nakupa 5,000.
Maswali. Maswala gani? Nipe 5,000.
Nakupa.
Nipe.
Kwanza ushawahi kuwa na
Nakwambia mimi usiniambie habari zako unaondo. Mimi sitaki namna hiyo bwana. Mimi nimeshakwambia.
5,000 mimi nakupa, mimi nimefunga hapa unajua.
Umefunga mimi kwani nimefungua?
Sasa mimi nakupa 5,000 si nishakuahidi. Eti ushawahi kuwa na boyfriend wewe?
Sikiliza, huyu mzee huyu saa nyingine anamchechesha huyu.
Bwana, mbona unampiga picha?
Huyu mzee anamchechesha saa nyingine huyu.
Nikamuuliza nataka niingie 5,000 hapa. Wa
Wewe 5,000 utampa kweli au unamtania tu huyu?
mzee, sikia kwanza.
Nenda mimi kwa taarifa yako, mimi sio mzee.
Mzee kwa kijijini.
Aha. Kumbe mbodi tu hiyo. Lakini mashine
Bodi mzee, ukiweka injini mpya hapo safi.
wa sikia kwanza. Yaani tuchukulie mfano yani, au sio? Serikali imekupa chuma kimoja, microscope. So SMG ile microscope. Umeona? Kwa hiyo sasa ukiachana mambo yako ya
Usizungumzie kitu kilichokuwa hakiwezekani.
subiri sasa, ukiacha masuala ya
Nakwambia hakiwezekani, uondoke.
sikiza nikwambie sasa.
Mbona una haraka kama una jamba mzee?
Na haraka kitu gani? Na jamba nini? Na jamba kitu gani?
Usifanye haraka kama una jamba.
Mimi sitaki maneno yenu hayo.
Sikia sasa. Ukiachana na mambo ya ugaidi yani, enzi hizo kijana yani,
Hakuna ugaidi. Ugaidi uko wapi?
utafanyia mambo gani sasa chuma kama hicho? Serikali wenyewe kimekuruhusu. Chuma kimoja lakini so SMG microscope. Niambie 5,000 moja hii.
Iko wapi?
Kwa nataka nikupe kabisa.
5,000 ilete. Toka time hizo nilete usenge.
Usipojibu unanipa mwenyewe. Usipojibu unanipa mwenyewe.
Sema.
Ukipewa chuma kimoja microscope, achilia mbali SMG yani, microscope, ukiacha matumizi yako ya ugaidi utatumia kwa masuala gani mengine?
Nitumie wewe, unataka nitumie masuala gani?
Yabe fungu bege ni magimbi.
Ndio nakuuliza wewe.
Fungu bege ni.
Magimbi 2,000.
Hapa yaweza. Hebu ya kuuza sema hapa.
Sasa wakati mambo SMG inatumika kwa ugaidi, sasa iko hakuna ugaidi uifanye nini?
Sijakwambia SMG lakini microscope utatumia kwa matumizi gani mengine?
Ni kutokana ni kwa ni kutokana kutokea ubaya. Unapotokea ubaya na wewe lazima ufanye ubaya. Ubaya ni ubaya tu.
Au sio?
Ndio.
Kwa hiyo microscope unaitumia kwa masuala ya ubaya ubaya.
Kwa masuala ambayo yanapotokea ubaya na wewe lazima utimize ubaya.
Au sio? Haya. Sasa jengine sasa. Tokia ulipopata ukubwa yani.
Ukubwa wa kitu gani?
Yaani toka ubalee kwako. Ushawahi kuwa na boyfriend? Ushawahi kuwa na boyfriend?
Boy.
Boyfriend.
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 Boyfriend. Mimi usiniletee maneno ya kisengesenge hapa, shika.
Wewe gabe mbona tukana wewe? Utukana wewe, jiangalie wewe.
Ushawahi kuwa naye au bibi?
Mimi usiniletee habari hizo, nakwambia. Nimeshakwambia.
Kwa boyfriend hauna.
Nenda huko bwana, mimi usiniletee mambo ya kisengesenge.
Malizia tumpe 10,000 yake bwana wewe.
Hata wewe shangaa anakataa hela.
Yeye hela yenyewe ananipa, maana nipe hela yangu, mimi siwezi masuala hayo.
Sasa nimekwambia unipe hela, si umenipe mwenyewe.
Nimekupa wenyewe, ilete hela basi. Nikupe 5,000.
Sasa si ujibu maswali.
Mimi nitaondoka hapo. Nakwambia. Habari zako hizo.
Wakurusha Pemba sasa hivi
Sikia sasa nikwambie.
kwamba Gabe yule yuko bara afanya
Yaani wewe kimfano yani unatembea zako unaenda Buguruni yani. Kufika pale Rozana pale umeokota akaunti. Jambo la kwanza utafanya nini?
Nimekuta akaunti.
Umeiokota yani.
Akaunti ya fedha.
Sijui.
Kama ya pesa au ni?
Akaunti ya akaunti. Kitu cha kwanza naipeleka benki.
Wa mzee wa Gabe. Mzee wa Kopole.
Ah, hakuna.
Tope mpaka kwenye magoti.
Hakuna.
Hakuna nini bwana? Sikia sasa. Tuchukue mfano yani. Wewe una mke wako nyumbani, au sio? Ile unarudi zako nyumbani, unamkuta mkeo ana ugonjwa wa wifi. Jambo la kwanza utafanya nini?
Ni kumpeleka sehemu za huduma.
Kama wapi?
Hospitali.
Aha. Akatibiwe wifi, si ndio?
Ndio.
Tuchukue mfano sasa. Sasa mbona unalala?
Eh?
Tuchukue mfano yani. Unaenda zako nyumbani Pemba kule Misoni kule.
Ah, nenda wewe.
Au sio? Ukifika kule unamkuta yani mtoto wako anavuta oxygen. Wewe jambo la kwanza utamfanya nini? Wewe utamwambia nini yani mtoto wako?
Kwanza hicho unachokitaja message.
Oxygen hujui? Oxygen hujui? Kwa hiyo ukimkuta anavuta sasa inakuwaje?
Anavuta nini?
Oxygen.
Oxygen sijui kitu kama hicho. Jamaa, mimi nataka muondoke hapo. Mimi nasaidia vibaya mno.
Kwa hiyo tuulize swali la mwisho sasa, sawa? Mzee wa Kopole. Mzee wa Kopole.
Nakwambia kumejengwa banda huku juu Kukopole. Umenielewa?
Ehe.
Kopole kumejengwa banda huku juu. Umesikia? Ambao na mabenchi. Ukifika pale kabla chombo hakuna, unaweza kukaa ukatulia, ukangoja usafiri. Asema tano mbili.
Kwa mzee. Sikia sasa. Mbona haya sasa leo jana hujalala au? Jana hujalala? Eh? Jana hujalala?
Huyo paka yuko wapi?
Hakuna paka hapa, kuna paka yuko wapi? Yule pale kwenye pikipiki, lakini sio yule anayepiga kelele. Sikia sasa nikwambie. Ushawahi